Mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo la Mvita hapa Mombasa, Saidi Twaha Muhammad ameongoza msafara wake hii leo katika maeneo ya Ganjoni na Mwembe Tayari, akizuru sehemu hizo kuelezea ajenda zake. Akizungumza na wakazi wa mitaa hiyo, Bwana Twaha amedokeza kuwa amepatia kipaumbele takribani ajenda 12 ikiwemo kuchimba visima 20 katika eneo hilo la Mvita, akihakikisha kwamba kila wadi eneo hilo itakuwa na visima 4 vya umma, miongoni mwa ajenda zingine alizozielezea.
Sasa hivi mimi ninavyosema nitajenga visima 20 ndani ya Mvita Ward. Kila ward nitajenga visima 4. Na tayari nafikiri wiki ijayo Mwenyezi Mungu akipenda tunaanza kujenga. Umenifahamu? Zamani ilikuwa tukipata maji bure, leo hii maji yanauzwa. Umenifahamu? Kuna watu wengine kule Ganjoni Shimanzi maji yanauzwa shilingi 3, na hiyo shilingi 3 kwa wale watu ni kama milioni 3. So itabidi pia tujenge visima watu wapate maji, na ikiwezekana tuweke mpaka purification machines kuweza kupurify ile maji kutoka chumvi ya tamu, watu wapate maji mazuri ya kunywa. Ya tatu nitaangalia wazee wetu wa mitaa pia. Wazee wetu wa mitaa wamefanya mambo mengi, wametusaidia katika usalama, wametusaidia katika kuchukua huduma za mtaani, lakini mwisho wa kwisha, mwisho wa mwezi hakuna chochote wanapata, hawaangaliwi, they're not recognized. So I'll make sure that they are recognized. Na pia nitaangalia pia kuhusu masuala ya investors. I'll make sure tutaenda nchi ughaibuni tulete ma investors waje hapa, hata kama watafungua viwanda, maanake it's through industrialization that our economy will grow. Ukiangalia all the first world countries, ukiangalia America, ukiangalia Japan, ukiangalia China, hizi nchi zote zimeendelea kwa sababu gani? Utaona hawa wamejenga mandege, wamejenga mameli, wamejenga mambo makubwa makubwa, wanatengeneza masimu, wanatengeneza vipatalishi, laptops na kila kitu. So kwa nini tusongee na hawa watu pia wakaja wakainvest hapa kwetu, wakaja wakawekeza hapa kwetu?
Kwa sababu za kuhamia chama cha PAA kutoka UDA, aliweka bayana kwamba anajihisi huru zaidi akiwa chama cha PAA, akitoa mfano wa tofauti kati ya nyumba yako mwenyewe na ile ya kupanga.
Nilitoka UDA kwa sababu kila siku mimi nawaambia watu nyumba ya kupangisha sio sawa na nyumba yako mwenyewe. Ile nyumba ilikuwa tumepangisha. Ile nyumba mizizi yake iko Rift Valley. Umeelewa? Na sisi tunataka chama ambacho pia kitatuangalia sisi kama sisi. Nadhani UDA imekuwa, kina Ruto wamekuwa, ODM imekuwa, ANC imekuwa, Ford zote zimekuwa. Port yetu, huduma zetu za port zikihamishwa kutoka Mombasa zikipelekwa Naivasha, hivi vyama vyote vilikuwa viko na havikuwahi kutusaidia. Vote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa sio vyama vyetu, mizizi yao ilikuwa sio hapa kwetu. Ndio maana mimi nikaona bana, ni wakati umefika tusaidie sisi watu wetu, ndio tukaingia chama chetu. Na kila siku nyumba yako mwenyewe huwezi kulipa kodi, ile nyumba ilikuwa tumepangisha, umeshanifahamu? Mpangaji wakati wote anaweza kufukuza, huwezi hata kufanya marekebisho, huwezi kupanua nyumba, huwezi kurembesha nyumba mpaka uombe ruhusa kwa nani? Kwa mwenye nyumba. Lakini nyumba yako mwenyewe unaweza ipanua, unaweza irefusha, unaweza ukairembua vote, unaweza ukatengeneza gari, unaweza lolote ukafanya ile ambalo linakuridhia.
Akionekana kukipigia upato chama cha PAA, Bwana Twaha amefurahishwa na umaarufu wa chama hicho kwa sasa, akitaja kimepata wawaniaji katika nafasi zote za ugavana na useneta hapa Mombasa, miongoni mwa nafasi zingine.
Chama cha PAA kweli kilianzia Kilifi, lakini ni chama cha kitaifa. Umenifahamu eh? Ni ile tu mizizi yake labda tuweza kusema ni ya huku pwani na huku Kilifi, lakini headquarter yetu hata hapa iko Nyali. Na unaona mimi nimeanzisha hapa Mombasa na tunaendelea na sasa tumepata governor, tumepata deputy governor, tumepata senators, tumepata women rep na all seats yani sasa tumejaliwa kupata mpaka sasa. Yes, in Mombasa. In Mombasa, sio Kilifi, in Mombasa. I'm talking about Mombasa. Mombasa tumepata governor tuko naye, deputy governor tuko naye, women rep yuko, senator yuko, mimi hapa mbunge, kunao wabunge wengine wa Likoni, hata Kwale pia tumepata. Tena Kwale ndo wengi zaidi pia wamekuja. So sio Kilifi peke yake, na mpaka bara pia tumepata.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.